Tuongelee pojo, sawa? Tuongelee pojo. Ni kina nani wanalima pojo?
Mimi naenda kulima pojo bado panda nimelima.
Una bado pada.
Lakini shamba iko tayari.
Sasa leo tulikuwa tunaongelea kuhusu magonjwa pekee. Kuna siku ingine tukikuja tutaongea kuhusu nutrition. Nutrition ni venye unailisha, hata hapo ndipo mbolea zinakuja na vitu zingine. Wadudu waharibifu na wadudu maadui na wadudu wenye wanasaidia pia pale tutazungumza, lakini kwa leo tulikuwa tunaongea kuhusu nini?
Magonjwa.
Kuhusu magonjwa peke yake.
Lakini si kuna watu imemea inahitaji dawa.
Manahitaji oh, nitaguzia kidogo kwa dawa, lakini ni kwa nini nitaguzia kidogo, sawa. So mtaniambia ni nini mumeona pale kwa pojo? Mnaonaga nini? Ugonjwa gani pale? Wacha basi tuzungumze pamoja.
Mm.
Magonjwa kuna kadhaa yenye inasumbua pojo. Ya kwanza kuna yenye inaitagwa powdery mildew.
Na hii nyeusi inashika shamba inakuwa nyeusi.
Inashika pojo inakuwa nyeusi.
Mm.
Good, hiyo tutazungumzia. Kuna yenye inaitwa powdery mildew na inaanzaga kama downy mildew.
Ingine nyeupe nyeupe.
So hiyo powdery mildew unaendaga unakuta kwa mfano kama pale kwa pojo, hiyo powder inakaa kitu inakaa powder, kitu inakaa
Nyeupe.
Nyeupe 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 hivi.
nyeupe nyeupe, ukishika hivi utaona ni kitu nyeupe nyeupe. Hiyo ni ugonjwa inaitwa powdery mildew. Kuna ingine inaitwa brown spot kwa pojo. Brown spot unakuta tuseme hili ni tawi la pojo, hii ni tawi la pojo, unakuta tu spot tudogo
Upande ya ndani.
pande ya ndani tudogo tudogo tuko hivi. Hiyo inaitwa brown spot. Hiyo pia ni ugonjwa. Nitawaambia dawa zenye tutatumia, wacha kwanza tuangalie hiyo ugonjwa. Na pia hiyo brown spot unaweza ikuta mpaka kwa hiyo mshiri yenye imezaa, uone iko na tu spot tu spots.
Ni kweli.
Kuna ingine pia inaitwa late blight. Late blight inaanza ugonjwa kabla inaanza iko na ugonjwa after imefanya nini? Imeshazaa chakula na unaona iko na hiyo ugonjwa, iko na late blight. Unaona matawi yanakauka, unaona mpaka pojo zinaanza kuanguka. Hiyo ni late blight. Na kuna early blight. Early blight inaanzaga mpaka pojo haijaweka mpaka maua. Iko vegetative, tunasemaga vegetative phase. Iko ile nini vegetative phase, lakini inaweka nini?
Pole, pole. Vegetative, hata wazee hawasikii hiyo kizungu.
Ndio na nitawaelewa.
Hawajui ni nini unasema sawa.
Sasa hiyo vegetative phase ni ile wakati mmea bado hujaweka maua, uko pale unafurahia tu kwa matawi, eh? Uko pale matawi yamefanya nini?
Ni kweli.
Yamenawiri, hapo ndio tunasema vegetative phase. Sasa hapo ndipo hiyo ugonjwa early blight ikikuja inashika pale. Kuna ugonjwa mwingine huwa tunauita Fusarium wilt. Kuna magonjwa mawili, kuna bacteria wilt na Fusarium wilt. Nitaanza na bacteria wilt ili tujue tofauti. Bacteria wilt, unaona pojo imeanza kukauka kuanzia wapi? Kuanzia juu ya matawi ikikuja chini. Inaanzia wapi? Hiyo ni bacteria. Inaanzia matawi kukauka kuanzia juu ikikuja chini. Hiyo ni bacteria wilt. Fusarium wilt inaanza kukauka kuanzia kwa mizizi. Mizizi inaanza kuota na inatoa harufu mbaya. Hata ukienda ufanye nini unukie unasikia harufu mbaya. Hiyo ni Fusarium wilt. Ikikuja juu, hiyo ndio inaitwa Fusarium wilt. Mmea uko na vitu tunaitaga vascular bundles. Vascular bundles kwa mfano ni kama mishipa. Si kila mtu ako na mishipa ya damu. Kazi ya mishipa ya damu ni kufanya nini?
Kutembeza damu.
Kutembeza damu.
Pia mmea uko na mishipa yake tunaita kina vascular bundle, kuna zinaitwa phloem na xylem, lakini kwa sasa ili muelewe tutaita
Mishipa.
mishipa. Sasa hiyo mishipa ya mimea ya kupeleka maji na chakula kwa mmea ikipata hiyo ugonjwa huwa inablokiwa. Kublokiwa ni inashika na inaoza. Sasa haitaweza kupeleka chakula na maji kwa mmea. Sasa mmea unaanza kukauka, na ndio maana nilikuwa nawaomba mtu mwenye hata akikuja pale, kwa mfano juu nitawachia mpaka namba yangu ya simu, ukiona shida kama ile, mkulima anaonaga pojo zangu zimeanza kukauka, unashangaa ni nini, si ndivyo? Unaanza kununua madawa hata hujajua ni nini. Na kunaweza kuwa na mambo tatu. Inaweza kuwa kuna mdudu anaitwa crab. Na kuku anampenda sana, mweupe. Kuku anapenda sana kumkula wakimpata, anakuwaga sana sana kwa nini? Kwa manyua.
Kwa mtaro.
Unaona huyo anapenda huyo, akiwa chini anaweza kata. Na kuna mwingine pia wanaitwa nematicide, wako chini. Wao nao wanakata mizizi ama wanakata mmea ukiwa na pale chini. Kwa hivyo wakiukata, utaona mmea wenye utakatwa, utaona uko na injury pale kwa mizizi ama hapa juu, utaona wamekata ama wameifunga pale kwa mzizi. Huyo si ugo, ujue pale ni mdudu. Sasa unaona mkulima anapata changamoto, anaendea dawa ya ugonjwa, lakini si ugonjwa ulikuwa pa. Kwa hivyo ni vizuri ukiona shida kama hiyo imekuja, ni vizuri hata unachukua huo mmea uangalie, na kama huelewi, ndio maana nitawachia mpaka namba ya simu. Kama hauelewi unafanya aje? Unapiga simu ama unanikuta pale dukani, unaniambia mimi yangu iko hivi, nitakuja kukuangalilia. Hiyo ndio magonjwa yako pale. Na magonjwa yenye tunaweza, dawa zenye tunaweza tumia pale, kuna dawa moja yako inaitwa kwa mfano Twigalaxin. Kuna dawa inaitwa Twigalaxin. Kwa mfano hiyo inazuia na inaki.
Kinga.
Kuna dawa ingine pia inaitwa Victory. Hizo dawa nawapea ni dawa moja, kampuni ndio tofauti. Nataka muelewe, ni kama unga wa Dola, Taifa na Jogoo. Kwa hivyo usiende uitishe zote. Sasa nataka uelewe, kwa ya kwanza kuna unaweza chukua yenye inaitwa Victory, inaweza kusaidia. Unaweza chukua ingine inaitwa Twigalaxin, inaweza kusaidia. Na ukikuja pale nitakuonyesha dawa zingine unaweza tumia pale. Na kwa mfano ukipata ugonjwa mwenye tumesema ni Fusarium wilt wa huko chini, unaanza kutumia dawa. Ukiona dalili imeanza, anza kutumia dawa iko na sumu tunaisemaga Carbendazim. Carbendazim unaweza tumia dawa kama, unaweza tumia dawa kama Pale, unaweza tumia hiyo, ni dawa mzuri. Una drench, huwa tunasema kudrench. Kudrench ni kumaanisha aje? Unapiga, una target wapi, unaongeza dosage, alafu una target kwa mcha.
Kwa mchanga.
Hiyo ndio tunasema kudrench, juu hapo ndipo ugonjwa huko. Kuna swali lolote kwa pojo?
Na bila maji hiyo dawa itaingia?
Bila?
Bila maji hapo chini dawa itaingia?
Good, baba ameuliza swali mzuri. Tumpigie makofi. Sasa hizo maswali ndizo nataka. Ameuliza bila maji hiyo dawa itafanya nini? Itaingia. Pakiwa pahali ni pakavu sana. Pakiwa pahali ni pakavu sana. Sio kuna pahali panaweza kuwa ni pakavu sana. Pole. Kwa hivyo hata kama utapiga na ingie, utatumia dawa nyingi juu ni lazima ufanye nini mpaka iye. Lakini kama shamba yako ilikuwa na unyevunyevu, si maji, ilikuwa na ile unyevunyevu, ulikuwa umeweka maji alafu upige, hiyo dawa itapata ama itaenda kwa urahisi sana pale. Kuna swali lingine?
Kwa hivyo ipigwe ikiwa na unyevunyevu.
Ukipiga trisi upige na kale ka unyevu, ukipiga nini kama hiyo, ili usifanye nini dawa nyingi, na ili ingie na ifanye kazi kwa urahisi, juu hata nini watakuwa active pale hao wadudu. Kuna swali lingine?
Na hii ya kufanya pojo kuwa asali asali nayo inakuanga.
Sawa. Sasa leo tulikuwa tunaongea kuhusu ugonjwa, na kwa sababu umeniuliza swali ni lazima
Ujibu.
nijibu.
Sasa hiyo asali huwa tunaita honeydew, huwa inaletwa na mdudu anaitwa aphids. Mnajua aphids?
Mm.
Aphids akienda pale, kama hujapiga dawa vizuri ama huwa hupigi dawa, wanakuja wanakula chakula chao pale, huwa tunaita sap, hiyo maji ya mmea. Wakikunywa hiyo maji ya mmea, huwa wanaenda choo chao wapi?
Hapo.
Wakishiba wanaenda choo chao wapi?
Hapo.
Sasa hicho choo chao ndio hiyo unaita asali.
Asali.
Hiyo choo chao ndio unaita asali. Na hii choo chao ama hiyo asali huwa inasababisha wadudu wengine kukuja. Kwa lugha nyingine huwa tunasema secondary pest. Wanaanza kukuja. Juu wa kwanza primary pest alikuwa ni aphids. Sasa juu ameenda pale choo akaleta wadudu wengi, wadudu wengine nao wanakuja kukula hiyo chakula, hiyo choo chao. Hawa wadudu ni akina nani? Hawa wadudu ni wadudu kama chungu chungu. Mnajua chungu chungu? Ama termites.
Mm.
Wanakuja kukula ile chakula. Wakikuja kukula chakula, si pia wataharibu mmea wako? Kwa hivyo njia mzuri ni upige hao wadudu, upige uwaue kitambo iwezekanavyo. Wakikuwa wengi wakuja waweke hiyo asali, ni kumaanisha huko unapiga dawa, na kama ulikuwa unapiga dawa huko unapiga venye inastahili, hawafai kuwa wengi pale. Swali lingine? Sawa, acha tuende kwa mmea wa mwisho, melon.
Wa melon.
Huyo ndio uko na mambo nyingi, huko ndio uko na mambo.
Mm.